Jane Wambui Njoroge, afisa kliniki aliyekuwa akisimamia wodi ya watoto katika hospitali hiyo, alipatikana amefariki nyumbani kwake katika kijiji cha Raini siku moja baada ya mjakazi wake kukamatwa kuhusiana na kutoweka kwake.
Ndio tuliambiana na mama, huyu mama ako na huyu kijakazi yako na shida, wacha tumpee kazi. Sasa ndio tulimpea nyumba moja, tukamwambia kaa hapa kama caretaker. Sasa akawa anakuja nyumbani akazoeana na mama, anaosha nyumba na pia anarudi kwake. Tulimfahamu kwa njia hiyo.
Hisia ziligubika tukio hili huku maafisa wa idara ya upelelezi ya jinai wakifukua mwili huo ambapo uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito.
Amekuwa ni msichana mpole na amekuwa anaongea pole pole, hatukuwahi fikiri. Tulifikiri amekuwa msichana mpole hivyo kwa sababu ya shida iliyoko katika nchi ya kiuchumi. Hatukuwahi fikiri.
Kwa msaada wa maafisa wa afya ya umma, mwili huo uliokuwa umeoza ulifukuliwa ukiwa umefungwa kwa nguo shingoni kwa nguvu.
For now, we don't have the reason as to why she was killed, and that is why I'm saying we are still carrying on with our investigations. We'll be able to know that later. We have one suspect already who is assisting the police with the investigation.
Wambui alionekana mara ya mwisho hospitalini siku ya Ijumaa wiki iliyopita na hakujulikana alipo hadi familia yake ikiripoti tukio hilo kwa polisi. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Livingstone Korito.